Hapa ni hawa peke yake na hawajaniambia, mimi hata sijaambiwa niko live. Niko tu huko kwa simu, mimi sijui anaongelesha nani.
Lazima mikakati ziwekwe za kuchunga shuleni. Security lazima ikuwe shule ya kutosha. Watoto wetu wavulana na watoto wetu wasichana waende shule wakijua I'm secured. Asikae kama Mkenya mwingine.
Sawa sawa, haina shida. So mi naitwa Nisara Wanjiru, mkaji wa Kibra. Nilisomea katika shule ya St. Luke's High School huko Embu County, na ile kisanga imetokea hapa juzi, hiyo kitu ilinifanyikia nikiwa katika shule ya msingi, na ni kitu ambayo ilinisumbua sana, ilinisumbua sana juu yani ile trauma nilipitia na zile vitu wasichana wanafanyikiwa kila siku katika hizi mashule, na pia walimu hawataki kuziongelelea ndio shule yao isionekane mbaya. Ni jambo la kusikitisha sana, na ndio maana niko hapa mi kama mwadhiliwa wa the same thing, na pia nikisikitika na huyu msichana mwenye alinajisiwa.
Sorry, just to take us back to your situation. How old were you? What happened? Who did that? And what happened eventually to them?
Mwenye alifanya hivi alikuwa watchman wa shule.
Just start the sentence like when I was in school.
Wakati nilikuwa shule ya msingi katika kidato cha pili,
Hiyo ni shule ya secondary, si msingi. Shule ya upili.
Shule ya upili, shule ya upili, sorry.
Yes.
Can I start again?
Haya, sawa, anza tena.
Sorry, sorry.
It's all right.
Naitwa Afresh.
It's all right. It's okay.
Wakati nilikuwa kwa shule ya upili katika kidato cha pili. Mi kwetu na mali naishi, mali tunaishi sisi na shule ni mbali, na lazima utembee, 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 yani hadi ufike shule. Hadi wakati mwingine ilibidi zile magari zinapitanga za kubeba abiria ndio wanatupea lift juu tuko na uniform za shule. Sasa mi hiyo siku nilifika mapema sana shule, na ilikuwa kitu kama 6 6 hapo 6:10, ile sio ile asubuhi sana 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 sana, ni ile tu kuna tugiza kidogo kidogo, na actually haikukawia, yani ilichukua muda kidogo sana, na yule mwanaume akakuja akanifanyia hiyo kitendo. Mimi nikatoka hapo nikaeleza, nilikuwa nimekaa kwa class, my virginity lost. Alafu pia okay, ilinichukua muda juu pia nilikuwa nangoja kuna wale wa students walikuwa wanakuja kwa class lakini hawajui nini kime happen. Kwa sasa hiyo ilinipata na shock, nilikuwa na shock sana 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 sana. So mwalimu mkuu kuja, nikaenda nikamwelezea, but akaniambia, "Oh, nimekusikia lakini nitakupea ruhusa uende nyumbani, lakini kitu imekufanyikia sitaki uisambaze sana, na juu hata pia sijui kama ni ukweli." Unajua ile akaanza, yani hakuwa naamini, hakuwa unajua ni ile ni mwalimu wa shule, yes, lakini huyu aamini, hataki shule yake ionekane vibaya, vitu kama hizo, na ilinipea wasiwasi sana sana.
Sasa nini ilifanyika? Ulipelekwa hospitali? Wazazi wako wali?
Sikupelekwa hospitali, na hiyo ndio kitu ilifanya hata nitoke kwetu, juu sasa nilikuwa na wasiwasi, sasa niko na mimba ama ni ukimwi nimepata ile, yani sijielewi, juu imekaa kwa muda mrefu sana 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 tangu niweze kuongea hii kitu kwa watu. Ilikawia, ilikawia sana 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 sana. Singeweza kusimama ati niseme, "By the way, hii kitu ilinifanyikia." Na pia wazazi, unajua kuna ile ukiwa na mzazi unaweza kaa chini na yeye umweleze, "By the way, kuna napitia hii na hii na hii na hii, itakuwa vizuri." Lakini mi pande yangu sikuwa na yule mtu wa karibu naweza mweleza kuna hii kitu imenifanyikia, nahitaji usaidizi. Sikuwa na yeye.
So nobody in school knew about it?
The headmistress knew.
No, even your friends didn't know about it?
Actually nilikuwa in shock such that kuambia mtu, "By the way, unajua hii kitu imenihappenia," singeweza. Yani ile tu, yani hata kukaribia mtu ilikuwa shida, yani ile unasikia tu, yani uko so much bothered, huwezi ambia mtu kitu imekufanyikia juu atasema aje, mlikuwa na deal na yeye, ama huyu mtu amekuwa, unajua vitu kama hizo ziliniput sana. Singeweza, yani actually singeweza kuambia mtu.
So until when did anybody else come to know other than the headmaster?
Actually it took me 10 good years ndio niweze kusimama mbele ya watu, kusimama mbele ya halaiki naambia, "By the way, hii kisanga ishainihappenia."
10 good years. And that man worked in the school forever?
Sijui kama alitoka ama bado yuko. Actually I don't know.
But you left him in school?
Ilibidi niache.
You stopped going to school?
Ilibidi niache juu singeweza, na nikatafuta kazi ya nyumba hapa Ezina Estate. Hapo ndio nilikuwa nikifanya kazi ya nyumba.
So you never completed your high school?
Ilikuwa hard. Ilikuwa hard.
How long ago was that?
Ilikuwa ni kitambo sana 'cause ilikuwa 2004, that is when that happened. Alafu sasa after 2004, after 10 years niliheal tu 'cause I had to go for counseling, trauma healing and counseling.
Through Global Communities by the help of Serene Korir. That's when niliweza ku open up to my life.
You never, the next day, did you come back to school or you?
Oh.
That was the end of your school?
Oh.
Sorry. Haya, acha tumalizie hapo.
Mm.
Haya, kipindi ya network mweke huko ndani sawa. Watoto wako kwa class.
Women power! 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 Power!
Ngoja, hawezi kutuignore. Sisi ndio stakeholders, sisi ndio wamama hapa Kibera, sisi ndio Hawezi kutuignore ati wanangoja big media personalities, waheshimiwa wakubwa wakubwa wakikuja ndio wanakuja hapa.
Na sisi ni wazazi, sisi ni wazazi.
They have to address us sisi wanawake wa
Sisi hata tuna shida.
Ndio hiyo rape. Sasa what next?
Investigation ya moto iliisha aje? Investigation ya moto results.
Fungueni kwa mlango kwanza.
Mlango hatuna shida.
Mkivwe kama wanataka kutoka nje wanatoka, sawa?
Nani amemzuia?
Wale wanataka kuingia kama wamekaa hapa chini.
Wacheni Ah, tumekaa wakiingia, tumekuwa tukisimama.
Huyu ako labor pains.
Hatujainterfere na hao wenye wanatuambia.
Ndio tunasema
Ofisa, maana ya maandamano inamaanisha it is not business as usual.
Yes.
So hatuwezi kukaa kando, wanapita, wanaingia, wanatoka.
Wanaingia.
Wanafanya nini hapa?
Tunatakikana watu join. Ni kina nani?
Nimesema wanaingia, wale wanaingia.
Perpetrators. Perpetrators ama watoto rapist zaidi wanaingia.
Hata chief Wewe Maloba ameshatupea maneno.
Haya, sikia, sikia, sikia. The best thing unaweza kufanya.
Tusikieni.
Hivi andika.
Tunataka kuandika.
Alafu mpeane, muachane, alafu
Tunapea nani na nani?
kama kukaa hapa yote.
Daily investigation, uchunguzi, uchunguzi.
Mimi niko na swali.
Mimi
Hebu nyamazeni.
May is going, she's going to speak.
Funge midomo.
Oh, nia yetu ya kukuja, mimi kwa habari yako kwanza. Mimi naitwa Edita, natoka Kibera. Mtoto mwenye amerepiwa anatoka Kibera, kwanza ni sister yangu. Ya pili, I'm also a survivor wa GBV, najua kitu anaundergo. Nimekuja hapa in solidarity na yeye. Na kwa sababu niko hapa, ndalala hapa mpaka 2019 siku yenye president ataongelelea hii issue. Akiaddress hii issue, Mr. Uhuru Kenyatta leo akiongelelea hii issue itakuwa na uzito na watoto wetu watakuwa secured shule. Asipoongelelea, kesho msichana mwingine atarepiwa, labda ni mtoto wangu, labda ni wako, labda ni wako. So it's upon sisi wananchi wenye bado hatuja tunaweza ongea na tuongelelee kwa niaba yenyu, hata nyinyi wacheni tuongee. Hatujakuja hapa kupiga mtu yoyote, tumekuja hapa kwa ajili ya amani na tumekuja hapa kuongelelea story ya huyu msichana, and we want the world to know about this and everyone in Kenya to know about this na wajue this is wrong. Hii shule ni ngumu kuingia, hata si hatujaingia. Hao waizi.
Waliingia wapi?
Asanteni. Hapa tu pia kama principal yuko anaweza tuongelesha pia, kama serikali tulikuwa tuna feel juu statement ya msichana anasema principal alimwambia aoge na asiseme aseme scholarship.
Na
Huyu principal, kama serikali
Mtu mmoja at a time.
Mungetusaidia kumshika aende a report, a face the law, tungefurahi sana. Ndio kwa maana tuko hapa leo, hatujakuja kupigana, na sisi tuko hapa mpaka siku Mr. President ataongea. Sisi hatuna nguvu, sisi ni akina mama na hatujajihami. Asante Tuna simu tu.
Tuko tuna masimu.
Uniform. Watchman B ako sijui wapi. Huyu mwenye alikuwa na rape huyu msichana alipata wapi hiyo time yote, hiyo information yote? Ndiye akaenda kwa bathroom kungoja msichana ambaye anaenda kujisaidia. Sisi we are very angry and we are very mad about this and we want investigation zikifanywa, tukue stakeholders hapa ndani and we want kama kuna watu hapa ndani wakuje watu address, watuambie Walikuwa wapi? Matron alikuwa wapi? Watchman walikuwa wapi? Security yote ilikuwa wapi? What is happening hapa Moi Girls? Because hii ni Moi Girls. Na ikianzanga hivi utasikia sijui which girls, which girls. Si fire inaanzanga hivyo, si ndio?
Yeah.
Mnasikia fire hapa.
Parent, parent.
Fire hapa.
Okay, sawa.
We were not told anything, right? Then the only measures mentioned they put ni kung'oa milango ya dormitory, right? Wameng'oa mlango. So as we speak, watoto wanalala na milango zenye ziko wazi. Watoto walianza ku raise issues, their notes zinatupwa kwa dorm, eh? Na kuna mkono ya stranger ilikuwa inaingiza mkono wakirekodiwa wakioga. They raised that issue, wakaambiwa simngegonga hiyo mkono, eh? Two, watoto wanalala milango ziko wazi. What are we supposed to do? Tunalala kwa manyumba zetu tumelock. We trust them with our girls, eh? Ati sasa hiyo ni cautious measures mumeweka ya moto. Now imekuwa sasa ni rape case. Next itakuwa nini? Eh? Tukiuliza tuna lakini when it form four ikikuja ni story ya nini, school fees, nini nini, lazima hiyo to respond. Lakini now nini, security, security, no.
Mheshimiwa bado hajaongea.
Okay.
Imagine hatutakubali.
Mheshimiwa,
Kuna mtu mwingine labda?
Alafu wacha niseme kitu moja, wacha niseme kitu moja.
Okay, sawa.
Sahi it will be a business as usual. After the fire tulileta watoto tukatoka, story imeisha, si ndio? We never got any answers. Two, tukaleta watoto this is happening. And for Amina Mohamed, hii tunaleta watoto, hatutawaleta. They are not home for the half term. Hawako nyumbani for half term. They are there because there was a rape case in school. We need answers. We need that investigation to happen as soon as possible, or else sijui.
Taking a journey, and we must see sanity in our society. Our girls and women have to be protected.
Thank you.
That is the only reason we are here.
Pia tuangalie ni wapi kuna gaps. Ni maoni ambayo inatiliwa maanani kabisa. Kuhusu ni kujibu hiyo swali ya right to information. Hakika uko na right to information, right? Na bahati ni kwamba hii information ukiangalia hawa media wako hapa wote, these are very very many media houses. Your word, mimi najua saizi tayari imetoka nje. Somebody is listening. I not talk about the Ministry of Education, but somebody is listening. Somebody will be able to respond specifically on issues to do with the Ministry of Education. Kwa upande wangu, ndio pia labda sehemu kubwa kuhusiana na hii maneno ambayo inaendelea, hakika ni kwamba tunaichukulia mara mbili. Tunataka kuangalia kabisa hii usalama wa shule yenyewe, ya physical security iko vipi, ya na ndio tunasema kwamba lazima tutakuwa na a major review na kuona ni wapi kumekuwa na gaps. Number two, na pia inaandamana na physical security ni issue ya kwamba investigations vipi, na najua kila mtu ambaye yuko hapa, nyinyi wenye ku protest mungetaka mjue hakika kitu gani ambayo inaendelea kuhusu na ile evidence ambayo yuko na ile investigations ambayo inaendelea. Na langu hapa ni kusema na kuhakikisha ya kwamba ile yote ambayo mnasema hakika lazima tufuatilie na lazima mpate, mko na hiyo haki ya kujua. Sawa sawa. Na sijui kama nimemjibu.
Kuongezea vile mkubwa anasema, itakuwa ni mzuri ile yote maneno mmeongea, hebu iandikwe na itafika. Andika mtuletee, na itafika na itasikikwa kwa hakika. Vile press
We disagree. We disagree.
Na Kenya ya saa hii, na Kenya saa hii.
Maneno ya mapetition hakuna kitu inasikizangwa. No, there is nothing.
Na mkubwa Maloba, why should we write?
Nyinyi ndio wenyewe mlitufundisha we have to push our own way.
Ebu ngojeni, Mr.
Huyo mtu alirape huyo msichana.
Maloba. What I'm saying is that that is sorted. What we are asking is the management of this institution and the government representation of Ministry of Education. When we talk to them, we talk to them directly. Si ati unaenda
Press iko hapa na hii ujumbe hata iko kila mahali, si ni kweli? Wacha tukifue, alafu hiyo yote itasikizwa na itasikizwa na itakuwa addressed as the OCPD amesema.
You know, Mr. Maloba,
Sawa sawa? Ni sawa? Yeah.
My name's Sheikh Yusuf Nasur Abu Hamza. I represent the Imams as the Secretary General in Kibra as a whole, Kibra constituency. I'm also the Supreme Council of Kenya Muslims religious representative from the Nairobi West region, which falls under this Kibra, Lang'ata, Dagoretti, and this is my region. The reason that we are here today is because we are here to demand justice for our young daughter. This is a very young girl who has trusted this institution In which she called a second home. This is where she stayed if she's not at home. And this institution have betrayed her innocence. Why we are here is because we want justice to be done. And we do not want it to be delayed, neither do we want it to be covered. We are here to stand with the family of this young girl who is from Kibra. This is a poor girl whose parents have struggled a lot for her to be in this school. This is one of the best schools that we have in Kibra. But of late, this school, we've seen a lot of incidences that are not very good or welcome to us as people of Kibra. So we therefore demand justice, and we demand it now. From the authorities, from the police, from the government, and also from the school itself. What we want to know is that who raped this young girl. This is an innocent Form 2 girl. Her only crime was that she was fasting. She woke up because she wanted to take her suhoor, which is mandatory for people who fast. That was her only crime. Who raped her? We call upon the police not to cover this matter up. The watchman, the teachers on duty that day, that night, the matron, the workers, the cooks, everybody who was on duty is a prime suspect in this case. And they should all be questioned and they should all explain what happened that night. Nobody, hakuna mtu asazwe. We are also demanding that this headmistress or the head teacher of this school should also be transferred from this school.
Yes.
We have had enough.
Yes.
Tumechoka sana. Just recently, we lost our young girls here because of her incompetency and irresponsibility. We understand that this is a school with a very big name, but the management of this school is very irresponsible. We know that these children here in this school, they go through a lot. Parents are not informed of what is happening in this school. A child can be sick in this school, but the parent will not be called. The child will only be given Panadol. This is what is happening here. The management of this school is a culprit in all this. I think this is not the first incident in this school. It's only that they have been covering other incidences. These children are being told not to say anything, not to report. How can a child be raped saa 7 ya usiku and then the parents are not informed till the following day in the evening? What kind of management is this? It means that this headmistress, her time is up. We have had enough of her. She's been here long. Tumechoka. Na kwa sababu tumechoka, we will be here every day until she leaves this school.
Women power!
We might be poor as people of Kibra.
Yes.
But lakini tusidharauliwe because we are poor. We also have rights. So the headmistress should just leave us alone. We need somebody energetic, somebody who understands, somebody who can work with these young girls. Why is it that this school cannot employ female teachers wawe wengi, female employees wawe wengi? Is it so expensive to employ? 70% ya wale wanafanya kazi hapa are men. Why? This is a girls' school. We demand, tunataka mabadiliko ifanywe kwa hii shule. We will not stop, hatutawacha. We will not relent until we see changes in this school. We lost some lives here. Watoto walipoteza maisha hapa. Hatujasahau hayo. It's still fresh in our minds. So we do not want to see tena watoto wetu jana wamerepiwa. What will happen tomorrow? Do we need to bury our children so that huyu mwalimu aondoke? We will demand, na kila siku tutakuwa hapa until or the day watamtoa hapa. We are telling CS Amina, she was here.
Mureithi must go.
This mwalimu and the school management are culprits kwa hii mambo ya rape. Otherwise, why should they cover up?
Why were they telling these children not to say anything?
To wash away the evidence.
Why were they telling this young girl to wash herself, knowing very well that cases za rape, msichana hafai kuoga?
She was being infected with HIV.
We know that the school also collaborated with one of the hospitals around so that the results ioneshe kwamba hakuna kitu imetokea. We thank Kenyatta National Hospital for what they did, kwa sababu tunajua kwamba walichokifanya kimeonyesha dhahiri kwamba mtoto alidhulumiwa. This young girl is from Kibra. We know her family and we stand with her family. Tunasimama nao na tunawaambia pole. This should not happen again. Not in any of our schools. Not in Moi Girls, not in any other school in Kibra. We will always be here na tutasimama hapa mpaka huyu mwalimu aondoke, and we want changes in this management. We have so very old people who are managing this school. Already tunajua their minds tayari ni wazee. We demand change. Tunataka wabadilishwe. Bring us people who are young and energetic, those who understand the concerns of these young children. Waletewe hapa ndio wafanye kazi na hawa watoto. Times have changed. We do not want kuletewa watu ambao hawawezi. People who wanachukulia mambo tu kirahisi rahisi mpaka watoto wafe. We cannot bury our children anymore. So we demand that justice be done for this young girl. Now we demand it be done now. Any questions?
Power.
Because we came together in solidarity for this girl. And today we are really sad. We are mad and very angry because of the incident, especially when the principal is telling this girl to do away with the evidence. She's telling her, go and wash your body. She told her to go and take shower, which is wrong according to the law. And we are saying the principal is also a perpetrator. She's supposed to go and face the law. And at the same time, I also want to plead with other women. This is not Kibera issue. This is the world issue. It is one case, very unique and very special in women movement. We believe that school is a safe space for women. But today I ask myself, is school a safe space for girls again? And my answer is no. We have insecurity in school and we have so many unreported cases in schools. And today we want to end those cases. We are stopping rape in schools today. And we are here until the president will speak to us, until the CS of education will speak to us, because we are the stakeholders. We want to know everything from investigation to the results. We are not going to wait for investigation at home. We will wait for investigation here.
Wako kwa mashule. We've been saying the school is a safe space for our children. Sasa tunauliza, bado shule ni safe space kwa watoto wetu? Inafanyika? Na this is not business as usual. Tutakaa hapa. Na president. Tunataka kusikia sauti yake.
In Kibera, we have been raped, we have been assaulted. No one is speaking on our behalf. For how long will we be silent? We cannot take it anymore. Yes. And we are saying that the investigation that is going to take place, we must be involved as stakeholders. Yes. They are already threatening parents. How will they verify the truth? The incident happened very early in the morning. We only came to learn about it in the evening. For how long will we keep quiet? Women power! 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 I was elected as the first woman in Kibra constituency, and I will not be silenced. I will speak on behalf of women. I will protect our children. We will work together as women, and we must get our rightful place in this society. We cannot see this going on anymore.
Yes.
Women power! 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 We have our demands, and we want to sit with the committee that is doing the investigation so that we can table our demands on the table, so that we can ensure that they are doing the right thing and the investigation is targeting to address this issue once and for all. We shall not relent, we will not be silent, and the journey begins today. Aluta continue.
Women power! Power! We want to tell the government, shule zote ama askari wako huku wakirushanga tear gas wapelekwe mashule, ndio maana shule zetu zikuwe na security enough ya kutosha. Women power! Power! Hatutakimya! Hatutakimya! Hatutakimya milele!
Hatutakimya milele! Hatutakimya milele! Hatutakimya milele! Women power! Women power! Tumechoka. Semeni tumechoka. Tumechoka. Hata kwa tunaleta watoto shule tukijua wako safe, na alafu tunasikia mambo kama hii. Kesho ukisikia mtoto wako uko na mimba from shule utasikiaje? Apart from me, haujui mtoto huyu mtu alimbaka mtoto wako aje. Kesho tukisikia ingine tutafanya nini? Tumechoka, si ndio? Sitaki penda. Chenye imeisha ni hapenia ihapenia mtoto.
Women's power. Women's power.
Na tafadhali rais wetu penye huko tunakuomba, angalia mambo ya security. Mr. Matiang'i penye huko, nimejua ndio umesimamia security.
Wasichana wetu sigara inaongojwa sana, na tunaambia serikali wenye wanaongoja sigara na mapolisi 40 waongoje pia wasichana, na hii ni kwa mama wote. We should not normalize these cases. Rape case is a criminal offense case. Yes. It is upon us as women to come together strongly. Yes. Hata kama tuko watu wa sita, tutasonga mbele na sauti zetu zitasikika. Sisi wanawake tuko hapa, baadhi wetu tusha experience rape ama defilement, na leo tunakataa. Na wale wanaume wale, ni nini tuko nayo? Tumekuwa tukisema safe space ni shule. Sasa shule iko na moto, dakika kidogo watoto wamebakwa. Mpaka siku gani? Wamama tukatae. Wamama tusilale.
Wamama tusilale. Bado
Wamebakisha mwezi ngapi shuleni?
Kidogo sana.
Wamebakisha. Juzi ilikuwa ni moto. Wale watoto hawajaheal. Wazazi wako traumatized. Wazazi, watoto wako traumatized. Wamebakisha siku ngapi wafanye form 4? Siku chache, si ndio? Saa hizi wamebakwa, hakuna bado tunaambiwa kuna investigation inaendelea. Tunataka kujua, na hapa hatuachi. Si leo hapa tuko peke yake, tunafuata mpaka hao watoto wapate haki. Hii hapa women power! Women power!
I'm saying no to rape. Na kitu ya kwanza ninataka management ya Moi Girls itueleze how did the perpetrators access the school compound? Kukuja hii shule hata mchana uingie ndani ni shida. How did they access it?
Hata mzazi
Kitu ya pili, and this is going to the security personnel. Mr. Matiang'i.
Umejua jina yake, mseme na jina.
Matiang'i, Mr. Ibu. So,
Ingekuwa ni sigara angeongoja kwa njia moja.
Ninauliza hivi, incidents will happen Kenya. Sisi kama wananchi tunazubaishwa, investigations zinafanyika. Hamjawahi rudi kwetu mtuambie mlipata nini kuhusu hiyo investigation. But this one we will be following up.
Ama tufanyie investigation.
Lazima mtuambie ni nini ilifanyika. Tunataka kujua, and the entire management team ya Moi Girls should be held responsible.
Especially the administrator.
Women power! Power! Women power!
Principal, ngoja ya mwisho. Lazima huyu mwalimu aende. She is also a perpetrator. Mrs. Mureithi, you must go na lazima aende face law.
Uende.
Huwezi ambia victim aoge kama ni mwalimu amesoma na najua kila kitu venye nafaa kufuatilia, na yeye ni mama on top of that. Kwa nini ananyamaza na kesi?
Anaambia mtoto aoge.
She's also a perpetrator.
Mimi ndio boyfriend wake na nilirape huyo mtoto.
Anafaa kulala huko ndani. Hizi shule sisi ndio tumeongoja hapa, ndio kwa maana ziko na majina juu tunaishi hapa Kibera, tunawalinda. Alafu anaambia mtoto anyamaze na kesi. Pia wewe tunakushika kama utashikwa.
Asiharibu jina ya shule.
Tumesema tumeongea.
Na tunachukua sheria mkononi.
Mama tusilale.
I have to stop first.
Bado mapambano, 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 bado mapambano. Mama musilale, lale lale, mama musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Haki yetu, watoto wetu.